Wakati sasa wachezaji wa Madagascar wakiwa wanaondoka hivyo na wanaonekana pia wanaondoka wakiwa vichwa chini mara baada ya kuruhusu goli. Hao ni Mauritania katika chumba cha kubadilishia nguo wakiwa hawana furaha. Nyie msiongee, mic ziko on. Hello. Hi.
Sasa
Come. Ah. Huyu ndo hamna kabisa Kiingereza.
Hivi maana ameshika oya.
Asante, tumefurahi sana. Kamanda.
Sergeant, njoo kidogo. Yes.
Mambo.
Ah, poa.
Hongereni kwa ushindi.
Ah, asante sana, asante sana.
Tuambie, mchezo wa pili mnapata ushindi mkiwa nyumbani, ilikuwa mechi ya namna gani, lakini pia ugumu wa Mauritania?
Sauti kidogo. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kumaliza mchezo salama. Hatukupata majeraha makubwa. Nashukuru sote tupo vizuri. Lakini pili niwashukuru wote ambao wamejitokeza kuanzia viongozi na wadau pamoja na washabiki wetu. Kwa kweli ilikuwa mechi rahisi. Haikuwa mechi rahisi kwa sababu wenzetu walikuja kwa ajili ya kujimaliza, sababu mechi ya mwanzo kupata matokeo mazuri. Lakini kwa umoja wetu na ari yetu ambayo tupo nayo, kwa hamasa ambayo anatupa Mheshimiwa Rais, tumeweza kupata matokeo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kushinda mchezo wa pili mfululizo ina tafsiri gani hasa sasa hivi Tanzania tunaongoza kundi tukiwa na alama 6?
Tafsiri kwanza tunaweza. Yaani tuamini kwamba tunaweza. Uwezo tunao. Kikubwa tu ni kuongeza jitihada, lakini pia kukua kitu kimoja wakati tunapokuwa uwanjani. Lakini hakuna nguvu kubwa kama mashabiki ambao wanatupa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru mashabiki, wasichoke, wajitokeze kwa wingi. Sisi tupo, tutawakilisha vizuri kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Baka, kadri ambavyo dakika zilikuwa zinaenda, mlikuwa mnahisi mna deni kubwa zaidi kwa mashabiki ambao wamejitokeza kuwapa support hii leo?
Ya, kuna wakati tuliamini hivyo, lakini huu ni mpira, chochote kinawezekana kutokea. Kwa hiyo tulikuwa hatuangalii tu kushinda, pia tulikuwa tunajaribu kuzuia vizuri tusije tukaruhusu sisi goli, sababu unapo attack mara kwa mara unakuwa unatumia nguvu kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na umakini huo, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumepata kile ambacho tulitarajia.
Zimesalia mechi mbili. Mchezo wa Jumamosi mnautazamaje pia pengine kupata alama 3 na kujiweka katika nafasi nzuri zaidi kwenye kundi letu?
Ya, nadhani hicho ndio kitu cha muhimu na ni kitu cha msingi kwetu sisi kuhakikisha mchezo unaofuata kupata matokeo mazuri na kujiweka katika nafasi nzuri katika group.
Neno kwa mashabiki wa
Neno kwa mashabiki, kwanza nashukuru sana, waendelee kujitokeza, si Simba, si Yanga, si Namungo. Kwa kweli wajitokeze, kwa kweli hii ni timu yao na pia wajiproud kwa timu yao. Sisi tupo, tunaweza kupambana kwa wakati wote. Inshallah, asante sana.
Asante Sergeant.
For us, because I think we play during the game very correctly with a good plan. We defense very good during all the game, but we need to defense 95 minutes, and in the last action I think we received the goal. When we control it very good Tanzania, Tanzania don't have a lot of chances to score, and this is football. We need to recover and to prepare in ourselves for the next two matches.
How hard it is to play against the Tanzania?
Tanzania is very good, very good, very good team. Normally is the favorite on the group and maybe one of the favorite in the tournament. Depends the crosses against what team he play. They have very good, very good players. The first 11 is very good players, and after when the realize make the changes, the players to enter the second half have good performance. That accounts, the midfielder offensive is very good team.
Second game, but you have 1 point. Let us know your preparation toward another game.
Yes, we need to win the two games if we want to qualify. It's not, it's clear, no? Burkina today to win to Central Africa. Saturday we play against Central Africa. We need to win. If we don't win, it's finish our tournament for us. If we win Central Africa, sure we have option in the last game with Burkina. But the first is we need to win the first game.
Thanks so much.
Thank you very much.
Umekuwa ni mchezo wa aina gani na kwako kufunga kwenye mchezo ambao ni mgumu dakika za mwisho ilikuwa ni tafsiri gani?
Naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mgumu, timu pinzani walikuja na strategy nzuri kipindi cha kwanza, lakini naweza kusema kwamba nawashukuru benchi la ufundi kwa kuweza kuliona katika kipindi cha kwanza na waliweza kutengeneza plani sahihi, tukaingia kipindi cha pili na tukaweza kupush na tukaweza kupata pointi 3. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mchezo kwetu sisi ulikuwa mgumu, lakini nashukuru kwa kuweza kupata pointi.
Mashabiki wamewapush kwa kiasi gani dakika zile kuhakikisha kwamba mnapata goli ambalo linawapa ushindi?
Naweza kusema kwamba mashabiki wamefanya kazi kubwa na nawapongeza sana kwa sababu tangu dakika 80 walikuwa wakipiga kelele na ile ilikuwa inatupa sisi kuweza kupushi zaidi na kutupa nguvu zaidi, na naweza kusema kwamba nawapongeza na waendelee kujitokeza kwa wingi katika viwanja na katika mechi zetu nyingine ili kuweza kutupushi zaidi ili tuweze kupata pointi tatu katika michezo mingine.
Kapombe umeshangilia. Mohamed Hussein naye alifunga.
Naweza kusema kwamba mimi malengo yangu kila siku napocheza au ninapopata nafasi ya kucheza ni kuweza kuhakikisha timu inapata pointi tatu. Kwa hiyo niliweza kupata chance ya kuweza kufunga. Naweza kusema nilishangilia kwa sababu nimeipa timu yangu pointi tatu na ilikuwa pointi tatu muhimu sana.
Kwanza hongereni kwa mchezo kubwa ni kwenda mchezo
Mchezo huu umekuwa na tofauti gani na ule wa kwanza? Kwa sababu tunaona kama kasi kwenye mchezo huu ilikuwa imepungua. Ni mbinu au ilikuwa ni hali ya uchovu iliyotokana na mchezo uliopita?
Nadhani kutokana na wapinzani ambao wamekuja walijipanga vizuri na bora, lakini tuwapongeze pia walimu wetu baada ya kuliona hilo, baadhi ya vitu ambavyo waliweza kuelekeza na tukaweza kupush mpaka dakika ya mwisho na kuweza kupata matokeo mazuri.
nini ambacho mbele ya wachezaji
Tunaona mchezo wa kwanza alifunga beki, lakini mchezo wa pili amefunga beki pia. Tegemee mchezo wa tatu kumuona Jobu kwenye nyavu.
Lolote linaweza kutokea kwa sababu hata hao mabeki imetokea nafasi, ndio maana ameweza kuitumia, na yote kwa sababu tunafanya training nzuri ambayo inatuweza kutufanya sisi.
Lakini kiujumla ni mashindano ya aina gani kwenu wachezaji?
Ni mashindano magumu, lakini mashindano makubwa ambayo kila mchezaji ana nafasi ya kupata.
Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao wamejitokeza pia kuja kuwa support?
Kubwa kwanza tunawashukuru kwa sababu wamekuwa wakisupport toka mchezo wa kwanza, na sio kuja tu uwanjani, lakini wamekuwa wakishangilia kuanzia mwanzo wa mpira mpaka mwisho. Na hata ukiangalia katika mchezo wa leo kuna muda ulifikia kelele zao ziliweza kutusupport sisi na kuweza kuipambania timu yetu ya taifa kuweza kupata matokeo.
Shukrani.
Captain,
Hapo tumuite baba yake au
inamaanisha nini kwako kwenye mashindano haya?
Kwanza ina maana kubwa, ni heshima kwa mashindano makubwa kupata tunzo. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru benchi la ufundi pamoja na wachezaji wangu wenzangu na mashabiki kwa ujumla.
Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani kwako kufanikisha hili?
Mechi kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ilikuwa ngumu, kwa ilibidi tutumie nguvu zaidi. Kama unaona matokeo tumepata dakika za mwisho na tumeamka dakika za mwisho. Mashabiki wetu wametupa nguvu nzuri ya sisi kupambana. Nashukuru kwa kweli.
Baada ya kutajwa kama mchezaji bora wa mchezo nilikuona ukishangilia, ulikuwa unatarajia hilo?
Hamna, sikuwa sitarajii.
Imetokea.
Imetokea.
Bado mechi mbili za hatua ya makundi, Madagascar, lakini kuna Afrika ya Kati. Unaitazamaje michezo hiyo?
Kwanza michezo tunasema ni migumu, tutaendelea kupambana hatua kwa hatua.
Na mashindano yenyewe kwako binafsi kama mchezaji, unataka kufanya nini?
Kusema ukweli tuna deni na Watanzania, tuna deni kubwa na Watanzania. Ukiangalia sasa hivi timu yetu alhamdulillah, lakini tuna deni bado.
Kocha alisema kwamba kwa sasa kikosi cha Taifa Stars ni bora pengine kuliko nyakati zote. Unakubaliana naye kwa kiasi gani?
Nikuulize swali, wewe unakionaje?
Swali nimelielekeza kwako muda.
Na mimi narejesha kwako, wewe unaonaje?
Sisi tunataka kujua kwanza kutoka kwako.
Eh?
Tunataka kujua kwanza kutoka kwako.
Kama kocha akasema mimi nani nikatae jamani? Na nyinyi wenyewe nawauliza hili swali narejesha kwenu, mnatuonaje jamani?
Tuko vizuri.
Eh?
Tuko vizuri.
Basi zidi.